Yesu ni mambo yote, kwa maana ya kwamba Yesu akisha kukuokoa huhitaji kutafuta watu au mtu asafishe nyota yako. Yesu ni mambo yote, kwa sababu akiingia ndani yako, hata kama kweli unakuaga na nyota inasafishwa. Pia huhitaji kutafuta mtu akunyweshe mafuta au akukanyagishe mafuta eti kwamba sasa ndo anakutoa laana zote. Yesu kwa kupigwa kwake pale msalabani alisema imekwisha, kwa maana ya kwamba kama kuna laana basi ulikuwa nazo, ziwe ni za mababu au za kulaaniwa, Yesu alimaliza pale msalabani. Wala huhitaji mtu yoyote anayejiita nabii mkuu au nabii mdogo akutamkie matamko, kwa sababu ukimpata Yesu, Yesu ni mambo yote. Umenielewa? Umeelewa? Yesu ni maji ya uzima, na tena Yesu ni njia, kweli na uzima. Alafu useme sio mambo yote. Soma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 6. Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Yesu ni maji ya uzima. Ukinywa, kiu ya dini zote inaondoka. Tusome Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 14. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujika uzima wa milele. Why? Kwa sababu umempata Yesu ambaye ni mambo yote. Injili ya Yohana 14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ukimpata Yesu unasahau njia zote zinazodhaniwa ni njia za kwenda mbinguni, kwa sababu Yesu ni mambo yote. Tusome Mathayo, Injili ya Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 44, nayo inasemaje? Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Yesu ni mambo yote ambayo tukishampata tunauza kila tulicho nacho ili tununue shamba hilo ambalo ni Yesu, na tukimpata mioyoni mwetu, yeye ni mambo yote. Kwa hiyo uhitaji Ezekieli akusafishe nyota, uhitaji Mwamposa akunyweshe mafuta, uhitaji nabii mkuu akutolee matamko. Unamhitaji Yesu. Ndio maana tunamhubiri Yesu.